30 mwaka 2025, mwaka jana hapo bwana Faisal Salum dakika ya 48 alipatia Taifa Stars goli ambalo limewapeleka kwa mara ya kwanza hatua ya 16 AFCON 2025. Kwa mara ya kwanza Tanzania inakwenda kucheza hatua ya 16 kwenye michuano hii ya AFCON 2025. Tunaenda kucheza na mwenyeji Morocco, moja kati ya mchezo mgumu kweli kweli kwa timu ya taifa ya Taifa Stars. Moro King alinipa prediction yake ya ubingwa hapa, akaniambia ni Morocco anaenda kuwa bingwa ama Senegal. Sasa na nataka nianze na wewe, mchezo huu unauona vipi wa Tanzania dhidi ya Morocco? Umewaua Tanzania mapema sana nyuma ya kamera, lakini
Hapana. Hapana, sijawaua. Hizi ni mbinu za
kitendo cha kuwapa Morocco nafasi ya kuchukua ubingwa tu.
no, hizi ni mbinu za wabaya wangu kunitafutia, kunichafua kisiasa.
Okay,
Lakini pia usiwe na pressure sana ya kuangalia game kwamba umekubali matokeo.
Ewa.
mapema sana.
Kuna mfano mmoja nilikuwa nakwambia kwamba kulikuwa na ndege ambaye hana uwezo wa kupaa. Kwa hiyo ndege wengine wakamsaidia nyoya moja moja ili wamtengenezee mabawa.
Ndio.
Na alivyotengenezewa mabawa wakamwekea gundi, gundi nzuri sana ili na yeye aweze kupaa.
Kupa.
Sasa ndege yule alivyoanza kupaa akapata tamaa, akataka kupaa kuliko ndege ambao wao wamezoea kupaa siku zote. Na siku moja akataka kuvunja rekodi, akataka kwenda juani. Yule ndege alikuwa anaitwa Icarus. Alivyoanza kupaa kuelekea juani, unajua tena jua lina joto kali, mwanga, basi mabawa yake yale yaliyotengenezwa, gundi ikalegea, yule ndege akaanguka. Sasa mfano kama huu nautumia kama mfano kwa Taifa Stars. Wakati tunaanza AFCON 2025, ndugu Yuzo alisema moja ya kitu ambacho angetamani sana ni kuona Taifa Stars ikipiga hatua. Na kwa kupiga hatua tulikuwa tumeweka aspect kwamba mwaka 80 wakati tunashiriki mara ya kwanza, 2019 mara ya pili, 2023 mara ya tatu, 2025 mara ya nne, Taifa Stars ilikuwa haijawahi kushinda mchezo wowote, na tulikuwa matokeo mazuri zaidi kuwahi kupata ni matokeo ya sare ambayo tuliyapata 2023.
Imewezekana.
Kwa hiyo tulikuwa tunatazamia aidha tupate matokeo ya ushindi, kwa sababu ingekuwa ni progress tukipata matokeo aidha ya ushindi au tukiondoka kwenye makundi kama aidha tumeenda 16 bora au tuko hata na
Ndio.